Your girlfriend humu simuoni kwenye akaunti yako. Maana nimeenda kwa watu unaowafollow hapa nitampata tu. Naomba ufanye kazi huko Director Onesmo tumpate binti hapa. Yeah.
Huyo sura yake huyo ni sura yake haionekani.
Ah, kwa hiyo hana Instagram.
Yeah, ana Instagram anayo lakini sijaamua tayari kuiweka ya kumweka wazi.
Kumweka wazi.
Na mara nyingi picha zake ambazo huwa anapost ni anaonekana tu kwa nyuma kwa sababu mtoto mmoja hivi ana balaa.
Okay.
Yeah, ana shape moja kali sana, so na enjoy.
Sawa sawa. So you and Chocolate, ili swali nilikuwa nataka nikuulize toka natoka nyumbani.
Yeah.
Huwa mnashare mswaki?
Hapana, bado hatujafikia level hiyo.
Hamjafikia level ya kushare mswaki.
Yeah, kwa sababu hatuishi nyumba moja masaa 24, lakini tunaonana mara kwa mara.
Lakini wewe si unaenda kwake na yeye anakuja kwako.
Yeah, of course.
Ukilala pale nyumbani kwake huwa mnashare mswaki?
Hapana, mimi mswaki wangu nao kwake na yeye kwake anao kwangu. Nilimnunulia yani, so hatujawahi.
Ulinunua shilingi ngapi mswaki wa bibi wako?
Unajua kitaa tu umetoka dukani nini, mswaki buku mbili fresh, yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa nini haushare mswaki na mpenzi wako na umesema ni wa pekee kwako hauna watu wengine?
Mi nafikiri labda ni mazoea tu. Unajua sisi tamaduni zetu, unajua kila mtu unajua hatujafikia level hizo za kukaa karibu sana, kwa sababu ndio kwanza mtu ambaye tunajuana, tunapendana though, lakini ndio kwanza tunajuana, so hatujafikia level zile za kusema eti mpaka tunashare mswaki. Yani kutokana na tamaduni zetu, si vitu ambavyo sisi huwa tunavifanya sana.
Kwa hiyo tamaduni zetu vipi haziruhusu mtu kushare mswaki na mpenzi wako?
Zinaruhusu, lakini kwa jinsi sisi tulivyo, yani si watu wa kusema eti hata mtu akija, kwa mfano demoko anaweza akaja tu ghetto, lakini asubuhi vipi nini, ngoja nikuchukulie mswaki hapo nje, lakini sio bwana mswaki wangu tumia. To be honest, sijawahi kufanya hivyo,
Una plan ya kushare mswaki na mpenzi wako?
sina plan hiyo kwa sababu sio kitu cha muhimu.
Lovey dovey.